Ya karibu kwenye chaneli yetu. Ni tangazo ambalo limetolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tangazo hili linahusu ajira za muda mfupi ama ajira za muda ambazo zimegawanyika kwenye makundi mawili. Nitakusomea moja kwa moja jinsi gani ya kutuma maombi, lakini pia sifa gani unatakiwa kuwa nazo ili kuweza kupata ajira hizi, lakini pia mshahara wa ajira hizi ni kiasi gani. Kwa hiyo tangazo hili linasomeka kama ifuatavyo. Tangazo la nafasi za kazi za muda za watendaji wa vituo vya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mkurugenzi wa uchaguzi anakaribisha maombi kutoka kwa Watanzania wenye sifa na uwezo kwa kujaza nafasi za waandishi wasaidizi pamoja na waendeshaji wa vifaa vya biometric, yani BVR. Sasa nikusomee sifa za muombaji wa nafasi ya mwandishi msaidizi. Hii ni nafasi ya kwanza ama ajira hizi kama nilivyokuambia zimegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni mwandishi msaidizi. Sasa lazima uwe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, uwe ni raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 au zaidi. Sifa ya pili, uwe umehitimu elimu ya kidato cha 4 au zaidi na unajua kusoma na kuandika katika lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Lakini sifa tatu, uwe na ujuzi wa kutumia kompyuta au simu janja, yani smartphone. Na sifa ya nne, uwe ni mkazi wa mtaa au kijiji katika eneo unayoomba kwa mwandishi msaidizi. Lakini sifa ya tano, usiwe kiongozi au kada wa chama cha siasa. Na sifa ya mwisho, uwe ni mwadilifu na mtiifu. Kundi la pili ajira hizi ni waendeshaji wa vifaa vya biometric au BVR. Nitakusomea, lazima uwe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, uwe ni raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 au zaidi. Na sifa ya pili, uwe umehitimu elimu ya kidato cha 4 au zaidi na unajua kusoma na kuandika katika lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Na sifa ya tatu, lazima awe na ujuzi wa kutumia kompyuta au simu janja, yani smartphone. Na sifa ya nne, awe ni mkazi au awe ni mkazi wa mtaa au kijiji katika kata anayoomba kuwa mtendaji au mwendeshaji wa kifaa cha biometric. Na sifa ya tano, lazima asiwe kiongozi wa kada ya chama chochote cha siasa. Na sifa ya mwisho, lazima awe ni mwadilifu na mtiifu. Sasa malipo katika kazi hizi yakoje? Nitakusomea moja kwa moja kama unavyoona hapo kipengele C. Malipo yatakuwa kama ifuatavyo. Kwa siku za uboreshaji wa daftari vituoni, waandishi wasaidizi na waendeshaji wa vifaa vya biometric watalipwa posho ya shilingi 50,000 kwa siku moja na nauli ya shilingi 10,000. Wakati wa mafunzo, waandishi wasaidizi na waendeshaji wa vifaa vya biometric watalipwa posho ya shilingi 50,000 na nauli shilingi 10,000 kwa kila siku ya mafunzo. Lakini masharti ya jumla yakoje? Namba moja, muombaji lazima ainishe nafasi anayoomba pamoja na kata anayoomba kufanyia kazi. Lakini namba mbili, muombaji aambatanishe vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni nakala ya vyeti vya elimu ya sekondari na taaluma vinavyohitajika kulingana na kada husika kama ilivyofafanuliwa katika tangazo hili. Lakini lazima pia uambatanishe wasifu, yani CV, ukionyesha anwani yake ya makazi, namba ya simu ya kuaminika pamoja na majina ya wadhamini wake wawili. Na kitu cha tatu, lazima uambatanishe passport size mbili ambazo zimepigwa hivi karibuni. Na kitu cha nne, lazima uambatanishe barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji wa serikali ya mtaa au kijiji katika eneo unaloishi. Mwombaji ambaye ni mtumishi wa umma apitishe barua yake ya maombi kwa mwajiri wake. Mwombaji atakayebainika kuwasilisha taarifa za kugushi atachukuliwa hatua za kisheria. Basi hilo ndo tangazo ambalo limetolewa, na hii ndiyo barua zote za maombi ziandikwe kwa anwani zifuatazo. Mkurugenzi, anwani unaiona hapo kwenye hii video upande wa kushoto, hiyo ndo anwani ambayo utatakiwa kuandika hiyo barua. Mwisho kabisa, Tume Huru ya Uchaguzi inasisitiza kwamba ili kurahisisha utumaji wa maombi haya, barua zote zikiwa zimefungwa zipelekwe kwa mtendaji wa kata ambaye atazipokea na kuziwasilisha kwa mkurugenzi wa halmashauri husika. Kwa hiyo maombi haya moja kwa moja ukishakamilisha hivyo viambatanisho ambavyo nimekusomea hapo juu, tuma barua moja kwa moja kwa mtendaji wako wa kata, na moja kwa moja huyo ndiye atakayepeleka kwa mkurugenzi wa halmashauri. Na mwisho wa kuwasilisha maombi haya ni tarehe 27 mwezi wa 4 2024. Thank you for watching. Usisahau.